Kwa ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi inasomeka Matola ndo kocha mkuu.
Ndio.
Maana Matola anayo leseni ya FIFA Pro. Huyu hana. Huyu hana.
Mhm.
Si ushaelewa? Kutokana hana. Huyu atakuwa kazi yake Matola atakufanya hesabu, anachukua karatasi, aambeka kwa wamesabadilisha. Kwa sababu yule hajawahi kuwa kocha mkuu zidi ya Gaborone. Alikuwa bichi soka, na kama kuna mwana Simba akamfuatilia, aje kubisha anayoongea mimi.
Tumeona ule mpira wa Gaborone ulivyokuwepo.
Gaborone umeuona mpira akacheza na nani?
Kacheza na Simba.
Yaani wameenda kukutana pipa na funiko za Gaborone, tumeona mpira. Gaborone ameenda kukutana na Simba ambaye ilokufa. Kama tunahitaji timu yetu ya taifa, huwezi ukaenda kumfungia mchezaji mechi tano. Mchezaji anaenda kukosa mechi tano. Sawa? Kama sio mpira kipaji, mpira wa mazoezi maana ushaua.
Okay.
Si ushaelewa? Na wao walivyokuwa wanagombea walisema wanakuja kusudi kuunyanyua mpira wetu. Sasa kama unaenda kumfungia mchezaji mechi tano, unaenda kunyanyua, unaenda kuua?
Lakini
Swali lako na kuuliza. Kwa mfano wewe ndio umekuja ndio unagombea urais. Unasema mimi naenda kunyanyua mpira wetu. Unaenda kufungia mchezaji mechi tano, unanyanyua, unaua?
sasa hivi wana mfumo mpya.
Kocha mpya?
Meneja.
Kocha mpya meneja?
Meneja. Sasa hivi wana mifumo kama ya habari hivi. Yaani taarifa anaandika mwenyewe. Mambo vipi lakini?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Ndio. Uko vizuri?
Mimi nipo vizuri sana.
Sijakuzoea hivyo mimi.
Nipo vizuri sana, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo uache hata kivumishi.
Ila kidogo mafua yananisumbua.
Ah, okay.
Ila ndo mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Ndio mitihani.
Ujue kama mtu kila siku unakuwa fiti tu, basi haiwezekani.
Bwana, ndugu zenu wamemshusha kocha.
Hebu saisha, Simba hawajamshusha kocha. Simba wamemshusha meneja.
Nisikilize sasa. Nisikilize nikwambie kitu.
Saisha kwanza, Simba wamemtangaza meneja.
Meneja anasimama kwenye nafasi mbili. Anaweza kuwa kama kocha, anaweza kuwa meneja. Meneja ni cheo kikubwa sana. Ana manage timu nzima, benchi la ufundi zima.
Basi njoo uongee basi. Ujue kila mtu na akili yake. Ulaya, tukienda Ulaya, meneja manake ni kocha anasimamia kila kitu.
Ndio. Ndio.
Ila ukija Afrika,
Ndio.
hakuna utaenda kukuta meneja kocha.
Lakini ndio wameanza kubadilisha mifumo kuwa kama ya Ulaya.
Taratibu bwana. Yule hajabadilisha mfumo, wote kuwadanganya watu. Tanzania, ligi ya Tanzania na mashindano ya kafu, ukiingia group stage anatakiwa refa awe na leseni ya FIFA Pro,
Ndio. Ndio. Kocha anabidi awe.
kocha awe na leseni ya FIFA Pro. Nisikilize vizuri hapa.
Umekubali hapo.
Yule kocha walomsajili, meneja walomsajili, leseni ya FIFA Pro hana,
Meneja. Yule meneja.
hawezi kusimama pale kwenye ligi hadi klabu bingwa. Simba hii kwa hatua hii ya mwisho hii, hatua awali atasimama, lakini ukimwona ameingia group stage jukwani.
Ndio.
Ila sasa Simba ameona kusudi jukwani asikae, sawa, wamemtambulisha kama meneja, sio kocha. Meneja manake Tanzania na Afrika, kazi ya meneja unakaa kwenye benchi la ufundi, mwalimu akitaka kufanya hesabu, wewe unachukua karatasi unapeleka kwa kamisa.
Kwa hiyo unataka kusemaje sasa hapo?
Kwa hiyo ukisema kocha meneja, nikuulize kabisa, Simba wana meneja wao, na sasa hivi ndo anatoka anaingia mwalimu. Yanga wana meneja wao, kuna mtu anaitwa Walter Wilson. Sawa? Si ushanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo wasitake kuchanganya watu, waambie ukweli.
Ndio.
Shida yao mashabiki wa Simba, akili zao zimeganda.
Lakini si wameshaambiwa.
Hawajaambiwa ukweli, wanaambiwaje? Tumeongea kizungu. Meneja ambaye kocha na wao wanakubali.
Wanakwambia wana mifumo ya Ulaya sasa hivi.
Sio mfumo wa Ulaya. Hapa wamekwama.
Hatari, wanaenda kupiga pira lile la Kispaini.
Hapa Simba wamekwama, wanashindwa kuwaambia mashabiki wao ukweli. Mpaka sasa hivi inasomeka Matola ndio kocha mkuu kwa ligi ya Tanzania. Mpaka sasa hivi inasomeka Matola ndio kocha mkuu.
Ndio.
Maana Matola anayo leseni ya FIFA Pro. Huyu hana. Huyu hana. Si ushaelewa? Kutokana hana.
Huyu atakuwa kazi yake Matola, atakufanya hesabu, anachukua karatasi, aambeka kwa Hamisa abadilishe.
Ndo kazi ya huyu meneja mpya uliomtambulisha.
Ndo kazi ya huyu. Shida imekuwaje ujue? Shida Simba hajaenda kuangalia CV ya huyu mwalimu. Shida wamekurupuka uongozi kwenda kumsajili mwalimu. Mwalimu aangalie mechi mbili.
Wakati mlikuwa mnamtamani mnaowania, nyinyi ndio.
Sisi. Sisi subutu.
Baba tetesi zinasema hivi.
Yaani tumchukue kocha amechora matatu. Sawa, yaani sawa, maana yake sasa hivi mashabiki wa Simba wakipaka piko mikononi sahihi tu. Si wanamfuata kocha wao?
Sasa ile tattoo na piko tofauti mwa.
Wataweza kupaka tatu wafanane na mwalimu wao. Maana siku wakiweka kocha day au meneja day inabidi wapake matatu na wavae heleni.
Na wakati wenyewe wanataka pila la Kinyamwezi.
Na wasie airport. Mwalimu yule meneja apite kwenye skana. Nina wasiwasi. Nina wasiwasi mkubwa, nina wasiwasi. Anaweza kuleta vitu ambavyo kwenda kuharibu ndugu zetu.
Acha bwana. Wakaleta tamaduni sizo.
Nimekuambia naomba airport atavoondoka au anavyorudi lazima apite kwenye skana.
Ndio.
Nina wasiwasi mkubwa anaweza kuja kuharibu ndugu zetu.
Da, jamaa kwa ufundishaji wake yule sio mchezo.
Amefundisha nini timu yule amewahi kufundisha bichi soka. Sawa, ametoka bichi soka ndo ameenda Gaborone. Sawa, haya unaniambia yule anafundisha kweli, mmemuona wapi? Kwa sababu yule hajawahi kuwa kocha mkuu zaidi ya Gaborone. Alikuwa bichi soka, na kama kuna mwana Simba akamfuatilia aje kubisha anayoongea mimi.
Tumeona ule mpira wa Gaborone ulivyokuwepo.
Gaborone umeuona mpira akacheza na nani?
Kacheza na Simba.
Yaani wameenda kukutana pipa na funiko za Gaborone, tumeona mpira. Gaborone wameenda kukutana na Simba ambaye ilokufa. Wakaenda kuangalia mechi mbili huku na huku. Sawa, wakaenda kumsainisha bila kuangalia vyeti. Wamemsainisha anakuja sasa. Sio anawaambia bwana huyu hana leseni ya FIFA Pro. Sasa itakuwa tukitambulisha itakuwa aibu hapa.
Ndio.
Ndio katambulishwa manager. Hii ni shida ya kila siku nakwambia uongozi wa Simba yaani hauna akili timamu, unapenda kukurupuka. Ndio huku anaenda kukurupuka. Huku ni kukurupuka. Leo hii wanashindwa kuongea ukweli, kila mtu kanyamaza kimya.
Ndio.
Wamemwachia ndugu yangu huyu Sigarakali ndio anaongea.
Wamemwachia nani?
Sigarakali. Sigarakali anajitahidi kutetea, ila ngoma ishakuwa ngumu.
Sio mchezo mwangu.
Ndugu yangu Sigarakali anajitahidi kutetea timu yake, ila ngoma ndio ishakuwa ngumu, huwezi kutetea. Yule ataendelea kuwa meneja, labda wamsomeshe sasa. Yaani awe anaendelea umeneja huko anamsomesha. Na hii sio mara ya kwanza Simba, kuna kocha hapa aliwahi kuwepo hapa hapa.
Ndio.
Hana leseni ya FIFA Pro. Alikuwa anakaa jukwani. Si ushaelewa, hii mara ya pili wanarudia. Maana yake sio hawaangalii, sio hawa makocha watumi CV, maskini ya Mungu. Ndivyo wanavyopelekwa. Lakini ujue leo ila mashabiki wanaowaongoza akili zao zimeganda, ndio maana hawana shida.
Ndio.
Wanajua hata kama tukifanya hivi, tukiwaambia hivi wanakubali. Kwa sababu shabiki wa Simba leo hii, chukua TV weka hapa.
Ndio.
Alafu aje shabiki wa Simba mwambie hii sio TV, kompyuta, anakubali.
Yaani kwamba unamaanisha kwamba wana support hata kama kitu ni kibaya.
Yaani hata kama kitu sicho, wao wana support ndicho. Si ushaelewa? Kitu ambacho sicho wao wana support ndicho. Ndio shida yao. Kwenye ukweli tusibaki tuongee ukweli, kwenye sio tuseme sio. Tusiogopane.
Ndio. Sasa kocha Romain Folz, coach.
Nasoro kwenye hili swala wameingia mkenge.
Wameingia mkenge.
Okay. Sawa.
Hili si hakuna shida na wala hakuna mwenye akili ambiwe tazama. Au mwenye masikio ambiwe sikia. Hakuna Mtanzania asiyojua kama hapa kwa mwalimu tayari washaingia mkenge. Na baadhi ya mashabiki wenyewe wa Simba, baadhi yao wanaongea, wanasema kweli. Ila wenye akili za kushikiwa hawezi kukubali hata kama umshikie bunduki.
Wana pressure imeingia kwenu sasa kwa kocha Folz kuondoka.
Sisi kwetu hakuna pressure. Sisi kama jeshi la Marekani, she wangu, hatuna rafiki wa kudumu. Labda mimi nikwambie kitu hicho. Wewe usiseme Yanga kuna pressure. Yanga hakuna pressure. Yanga kama jeshi la Marekani, hakuna rafiki wa kudumu. Wewe unavokaa Yanga ujue tukikuona ufai, tukiona vipi kwa heri. Si kama jeshi la Marekani hatuna rafiki wa kudumu.
Okay.
Kwa bana anaonekana kwamba huyu sie bana.
Aumo.
Mmemsifia sana.
Sio kocha, sio kiongozi, Sio mwanachama, sio nani. Yaani ukizingua tu babu tuache.
Kwa kocha kashazingua tayari.
Kocha bado.
Bado.
Kocha bado. Ukifika wakati wa kocha kuondoka, mimi nitakwambia mwalimu anaondoka.
Sasa hizi bado.
Mimi nataka nikuambie, mimi nakwambia nisikilize shehe wangu. Na wewe baadaye utakuja kukubali na hii clip iweke. Mwalimu wa Yanga hajaondoka. Ukitaka kujua mwalimu wa Yanga kaondoka hajaondoka, subiri Jumatatu. Jumatatu timu inaingia kambini. Sababu sasa hivi kila mtu kapewa likizo, kila mtu kasafiri kaenda kwao. Shida yenu nyinyi waandishi, hamuulizi vipi?
Begi kubwa lile
Nyinyi mnasema tu mtu kaondoka, mwalimu kaenda likizo shehe wangu.
Begi kubwa mwamba lile. Sio mchezo.
Hakuna begi kubwa, mwalimu kabeba begi dogo. Tunashangaa mnasema begi kubwa, begi kubwa gani? Mwalimu Folz kaenda zake mapumziko.
Picha zimevuja bwana mwamba.
Hakuna picha ilovuja.
Na solo.
Muda wa Folz ukifika, si ushauri ataondoka. Kwa sababu gani? Mwalimu yoyote kaajiriwa kusudi afukuzwe.
Naona mashabiki wa Yanga mtandaoni wanashangilia sana na hata wale wa nje. Baada ya kusikia tetesi hizi.
Hakuna shabiki wa mtandaoni anashangilia.
Ameshangilia bwana, unaona huyu kocha sio Timu inachezeshwa
kama nani? Si nitajie mashabiki wa Yanga tunajulikana kama nani alikuwa anashangilia?
Wengi kwenye comment nikianza kukusomea majina hapa
hakuna. Labda nikwambie Folz bado yupo sana. Na nadhani kula anaenda kupiga. Kula anapiga.
No.
Hii mimi nakwambia official kabisa. Utakuja kuniambia Folz yupo. Sisi hapa uzuri wake. Mimi hapa uzuri wake. Kama akaondoka, mimi nakwambia kabisa Folz hayupo.
Kwa bado mnamvumilia.
Bado yupo.
Bado mnamvumilia.
Hivyo labda nikuulize. Sisi tunaenda kumfukuza Folz kwa kosa gani?
Mpira ulizishi. Watu wanasema performance ya uwanjani, wanacheza butubutu afu timu
Butubutu, inacheza butubutu.
Cheza
Folz kaajiriwa Yanga. Yanga apige pasi au Yanga washinde wachukue vikombe?
Lakini yote yote yanalinganisha kwa sababu mshae kumfukuza
Mkataba wa Folz. Mkataba wa Folz ndani ya Yanga. Hachukue vikombe na kushinda au apige pasi? Jibu moja tu. Ashinde au apige pasi? Nimekuuliza swali moja tu. Mkataba wa Folz ndani ya Yanga Afrika, kupiga pasi au timu ishinde?
Vyote kwa pamoja.
Haiwezi kwa vyote. Mkataba wa Folz una sehemu moja. Yanga wanahitaji Folz, wamekuja Yanga wamemuonesha vikombe vyao.
Ndio.
Babu, umeona timu imechukua vikombe hivi. Timu mwaka jana imefungwa mechi hizi mbili ligi kuu. Si ushaelewa?
Ndio.
Ndio mkataba alioonyeshwa Folz. Timu mwaka jana imefungwa mechi hizi mbili ligi kuu. Na timu imechukua vikombe hivi hapa. Hakuambiwa timu yetu hapa inapiga pasi. Hakuna mkataba huo duniani she wangu.
Ndio. Sasa
Ila mkikaa nani? Chembela usinifananishe na mimi.
Mzee Chembela anasema kwamba kocha ni mdogo, hafai kufundisha timu hiyo kubwa.
Kocha mdogo.
Kwa umri wake hafai kwa kile kinachoonekana.
Ujue kuna watu wengine mnavyowahoji waangalie wameamka wana hangover au wapo vipi.
Mzee wako
Si ushaelewa? Nakwambia watu wengine mnaowahoji waangalieni wana hangover au wakoje. Sawa? Kocha tunamzungumzia Folz. Yanga mpaka sasa hivi kacheza mechi 7 za mashindano. Si ushaelewa? Folz kashinda mechi 6, katoa suluhu mechi moja. Hajaruhusu goli lolote. Wewe unaniambia jamii hafai? Hapa tutafute kwa nini? Hii wasiwe hawa sigara kali wanapigishwa shoti wanakubali. Folz mpaka sasa hivi hajapoteza mechi. Na wala hakuna timu yoyote iliyopata hata goli offside.
Lakini mpira ulizishi mwa.
Sawa. Issue ya Ibrahim Bacca kwa kile ambacho kimeonekana kadi Tushamaliza hiyo.
Ila Folz tumemaliza tunaenda Bacca.
Hiyo swali ishaisha tena.
Kama Folz tumemaliza tunaenda Bacca twende.
Twende kwa Bacca sasa kwa namna ambavyo ilivyo. Mechi 5 kafungiwa ndugu yangu. Hili swala mmelipokeaje
Kwa mimi hapa nimesikitishwa. Nimesikitishwa sio kwa Ibrahim Bacca. Kama tunahitaji timu yetu ya taifa, huwezi ukaenda kumfungia mchezaji mechi 5. Mchezaji anaenda kukosa mechi 5. Sawa? Kama sio mpira kipaji, mpira wa mazoezi maana ushaua.
Okay.
Si ushaelewa? Na wao walivyokuwa wanagombea walisema wanakuja kusudi kuunyanyua mpira wetu. Sasa kama unaenda kumfungia mchezaji mechi 5, unaenda kunyanyua, unaenda kuua?
Lakini
Swali lako na kuuliza. Kwa mfano wewe ndio umekuja ndio unagombea urais. Unasema mimi naenda kunyanyua mpira wetu. Unaenda kufungia mchezaji mechi 5, unanyanyua unaua? Mtaogopa kujibu, mtaogopa kufungiwa.
Hapana. Hapana, tuogope kufungiwa. Kwa kile ambacho kilionekana sasa.
Hapa unaua.
Si ushaelewa? Na sio kuua kwenye kufungia tu. Kwenye kuua kupo sehemu nyingi. Mpira wetu unakufa. Sawa? Mpira wetu unakufa. Sasa hivi ligi zote zilivyoanza hakuna sehemu hawamjui MVP, hawamjui kocha bora nani wa msimu, hawaijui timu bora nani. Wewe mpaka sasa unajua ndani kwetu. Ndio maana unaona Simba ikicheza utasikia wanashangilia huo MVP. Yanga ikicheza utasikia Yanga wanashangilia Pacome MVP. Nani anasababisha hili? Shirikisho. Shirikisho wanasababisha hili mpaka leo. Ligi zote zilivyoanza watu washatangaza timu bora nani, kocha bora nani, sawa, MVP nani, si ushaelewa, kipa bora nani. Kwetu sisi hapa naona hela imekata, ndio maana inashindwa kutangazwa. Ilisubiriwa ligi, tusiogope kuongea, tuongee ukweli. Hela imekata. Kwa hiyo ligi imeanza, unaona adhabu, huyu anapigwa milioni 5, huyu anapigwa milioni 3, huyu anapigwa milioni 4. Hela ili wakusanye mapato mwezi wa 12 waende kutangaza.
Bwana Nasoro. Kwa ile tukio kwamba lile tukio halikustahili.
Babu, bila kupigwa watu adhabu, lile tukio aliende kufanyika.
Nasema tukio la faulu lile la Bacca ilikuwa ni stahili
Pale kufungiwa mechi 2 3, sio 5. Hii kanuni mpya imeanza mwaka huu. Basi hii kanuni mpya kama imeanza mwaka huu, basi iende kwa wachezaji wote, sio kwa Ibrahim Bacca. Sisi mipango tunajua ya JKT, kwa sababu Bacca karibu kusudi asionekane Bacca. Hii sisi tunajua kwa sababu Yanga sasa hivi hachezi mechi yoyote mpaka mwezi wa 11 ligi. Si ushaelewa? Kwa hiyo mpaka mwezi wa 12 Simba anavyoenda kukutana na Yanga, Ibrahim Bacca akose. Babu, sisi tumesoma Cuba tunaelewa. Hapa sikwambie, sisi tumesoma Cuba tumeuelewa huu mchezo. Ila kwa Yanga hilo halina shida. Yaani Yanga sio akosekane Bacca, nicheze mimi, si Simba tunamfunga. Nakwambia nikosekane mimi. Ila Simba tunamfunga.
Bwana ukakae nyuma pale kwa
Na zima safi na Simba anafunga. Sio mimi. Kwa Yanga na Simba hata ucheze wewe. She wangu Simba anakufa.
bwana.
Yaani tuchukulie watu wa station wahesabiwe 11. Wavae jezi za Yanga waseme Yanga tu. Simba inakufa.
Kwenye eneo la MVP sasa tunataka tukazungumza kwa kile ambacho kinaonekana.
Hakuna MVP anakosa kuitwa timu ya taifa she wangu. Labda nikwambie, hakuna MVP anaokosa kuitwa timu yake ya taifa. Hakuna ligi yoyote MVP wa ligi hiyo akakosa kwenda kuitwa timu ya taifa. Sisi tunamzungumzia Pacome Zouzoua anastahili kuwa MVP. Nchi ya Ivory Coast. Nchi ya Ivory Coast. Si ushaelewa? Nchi ya Ivory Coast wachezaji wanaocheza Afrika kaitwa Pacome Zouzoua peke yake.
Edo.
Nakwambia tena, kaangalie nchi ya Ivory Coast wachezaji wanaocheza Afrika kaitwa Pacome peke yake Zouzoua. Hakuna yoyote shangazi yoyote aloitwa.
Kwani Nasoro huko unapozurura zurura kuna watu wanamkataa Pacome.
Wapi?
Unapozunguka zunguka kuna watu
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kama 2000 hivi nilokutana nao wote wanakuambia MVP Pacome.
Kwa hiyo hakuna namna ya kuzungumza sasa.
Nani? Anaolipwa MVP. MVP Pacome. Anaolipwa zaidi sasa hivi nchi yetu Faisal Salum. No comment hiyo.
Kwani kulipwa ni ujuzi? Kwani kulipwa ni ujuzi?
Bwana ushawahi kumkataa Azizi na
Nani? Azizi. Sahihi. MVP wapo design mbili. Yupo mchezaji bora MVP, yupo na anaolipwa zaidi. Anaolipwa zaidi nchi hii sasa hivi hakuna mchezaji yoyote ni Faisal Salum.
MVP sasa.
Mnavyotaka nyinyi.
Kwa maelezo yako sasa.
Mnavyotaka nyinyi sasa. Kama mnataka nyinyi sawa.
Mshahara mkubwa sio uwezo.
Ila kwa mimi ukiniuliza MVP ya wangu nani? Pacome Zouzoua.
Edo.
Namba za Tanzania zinahesabika, timu ya taifa akaitwa yeye peke yake. Katika Afrika mzima, wachezaji wanaocheza Afrika kaitwa peke yake. Huyo mtu mnamsema mnamfananisha naye hata kuipwa hajaitwa. Nishaweka sawa na nishamaliza. Nishamaliza. Sikukosea. Sijakosea.
Tunawakumbusha mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika anaohitaji kwenda Malawi, kwa sababu gari zipo za kwenda Malawi kama mvua. Gari zipo za kwenda kama mvua, Kama kawaida.
Kama kawaida yenu.
200,000 kwenda na kurudi, 50,000 kwa ajili ya chanjo. Kula, malazi juu yako mwenyewe. Ila kuondokea kama shabiki au mwanachama inabidi kwanza ufanye mawasiliano na klabu. Kila raia anaondoka hapa kwenda Malawi lazima klabu imtambue, kwa sababu tatizo lolote likikutokea njiani klabu ndio itawajibika. Kwa hiyo tunakumbushana mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwenda Malawi 250, 2 kwenda kurudi, 50,000 kwa ajili ya chanjo.